Atendee mema. Fanya agano na Mungu wako Lusia. Fanya agano na huyo Yesu Kristo Mnazareti. Nasema ana nguvu. Lengo la yeye kufanya agano na wewe, akutendee mema. Akutendee. Walusia amefanya ubaya. Ametenda nini? Na kwako atatenda nini? Nyoli nyoli kwenye agano. Nimeokoka tu. Sheria sitashika. Utaisoma namba. Utaupata wokovu feki na maisha feki. Ndani ya agano kuna maisha original. Kuna maisha original. Mungu ameahidi hapa, utakapofanya agano na mimi na hizo sheria ndani yako umeniandikia, unanitangaza huku, nitakutendea mema. Tena mema ambayo wanadamu hawajawahi kutenda. Nitakutendea. Leo naitwa Freemason kwa sababu nakaa ndani ya agano lina nguvu. Wakina Abraham walifanya agano na Mungu, walikuwa masikini. Biblia inasema mpaka wajakazi wake. Wewe una wajakazi wangapi? Mmoja tu natamani kufukuza. Mwana huko nje. Biblia inasema Ayubu alifanya agano na Mungu, alikuwa tajiri. Soma Mwanzo pale 1 mstari wa 3. Alikuwa nini? Alilea majakazi hivi. Leo tuko nje ya agano, ndio maana tunatiatia huruma. Ingia ndani ya agano, Mungu amenituma. Beba sheria zake moyoni. Haleluya. Ndio maana leo walokole wanatia huruma, wamekataa kufanya agano. Na ndani ya agano ndipo kuna kutendewa mema. Tumeona hapa kwa Mungu wa Lusia, watu walikuwa chini wanatolewa juu. Kwa sababu wamefunga nini? Agano. Watu walikuja hapa na madeni. Nikaanza kutoa mitaji wakafanye kazi walipe madeni. Leo wamepanda agano. Nini? Nini? Agano. Haleluya. Ili niwatendee mema. Ndani ya agano na Mungu ndio kuna mema. Agano gani? Sheria zake ziandikwe moyoni mwao. Na Mungu alikuwa ameleta hiki kitu hapa, sheria ziko fa ni wewe. Ni nini? Na wewe unaomba viberiti vya watu na ukoa mioto ya watu mpaka leo. Umejiombea umasikini. Haleluya. Wewe unafikiri unamkomesha Lusia na sheria na Mungu wako. Unajikomoa mwenyewe. Anasema nami nitatia kicho changu mioyoni mwao. Angalia agano lilivyo zuri. Utakapofanya agano na Mungu, yeye mwenyewe atakupa hofu ya kumwabudu. Atafanya nini? Anasema nami nitatia kicho. Kicho manake hofu changu, hofu yake ataitia ndani yako, kwenye mioyo yako, kwenye moyo wako, ili usimwache, kwa sababu amekutendea mema. Hivi mimi nitamwacha Mungu huyu niende wapi kweli? Nikadani. Hivi nitamwacha Mungu huyu niende wapi? Na mema nimeyaona, tena ya kuseleleka, tena ambayo hakuna tajiri aliye nayo. Niende wapi? Yaani siku ya kumwacha huyu Mungu nifanye, nichimbieni kaburi nifikie. Maana nje napo maisha hayapo. Maisha yako ndani ya agano lako na Mungu. Si unatafuta maisha wewe? Tafuta kufanya agano na Mungu wako. Tafuta Mungu wako kumiliki. Tafuta we Bwana wako. Au anakugeuza na kukupanga. Haleluya. Mungu wetu alitusaidie. Atutie nguvu. Hata sijielewi elewi naishije. Sijielewi elewi. Nini agano? Lina nguvu na ndani yake kuna mema. Kuna nini? Kuna magonjwa tena huko. Kuna umaskini tena huko. Kuna kuombaomba tena huko. Kuna kukopa kopa tena huko. Kuna kuwa mikia tena huko. Unaijua Biblia inaeleza ukiwa ndani ya agano huwa kichwa. Nenda kaangalia walokole makanisani. Madeni fua umepona wewe umekuja hapa kwa Mungu wa msimu. Rudi kule uliko kuna sali kule kule, rudi kule. Ulikuja hapa na Biblia kufungua hujui. Tukisema fungua Mwanzo umeenda Ufunuo. Maana ulikuwa Funganisha maagano. Fungua Samueli na fungua Kutoka. Jamani, hatujaona maana makaratasi yanalia. Askofu huyu alifungua Samueli baada ya Kutoka. Biblia inasema ukifanya naye agano atatia kicho ndani yako. Utakuwa na hofu ya Mungu. Utakuwa na nani? Na hofu. Mungu akitia kicho kwako, nakwambia hata 100 ya zaka hauibi. Unaileta hata kama una milioni 1 ya zaka na 100 utaidumbukiza kwenye bahasha. Maana Mungu amekuwa kicho kwako. Lakini cheki walokole wale. Mia na, yani anaifuta kama mfuto wa watoto wanaofuta shuleni. Futilia huko kama mia hata mwizi wewe. Haleluya. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atutie nguvu. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao. Tumemuona kwa sehemu. Na ndio maana tumekuwa kama vichango. Tunamhofu Mungu aliyetutokea. Anachosema tunasema ndio Baba. I see. Tumeonekana kama hatuna akili zote. Lakini ni kwa sababu ya kumhofu ambaye tangia baba zetu wamezaliwa hakuwaona. Tumeona tumwabudu huyo Mungu wa baba zetu. Haleluya. Naomba tufungue Wakorintho wa pili 3:6. Wakorintho wa pili, twende kwenye Agano Jipya ambako ndio limetimia kabisa. Wakorintho wa pili, tulikuwa tunasoma Agano la Kale, tumeona limethibitika kwetu kizazi hiki. Tuone Wakorintho wa pili 3:6. Tumeona Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 3 ngapi?
6.
Wakorintho wa pili 3:6. Tumeiona 6. Naye ndiye aliye utoshelevu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa